اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Kundi kama kundi inaitwa Jahamia hamna, lakini itikadi zao zimebaki kwenye makundi mengine. Hawa katika hawa watu Jahamia wana itikadi ambayo inaitwa alqaulu bilhulul. Hii kauli wanasema Allah yuko ndani ya kila kitu, ndo alhulul. Ha? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, alhululu naw'ani, alhulul ziko aina mbili. Qaumun yaquluna bilhululi almuqayyad fi ba'd alashkhas, kuna watu ambao wanasema kuwa Allah yuko ndani ya baadhi ya watu, si watu wote. Ili ni kundi la kwanza. Wa qaumun yaquluna bihululihi fi kulli shay'in, na kuna kundi lingine ambalo linasema kuwa Allah yuko ndani ya kila kitu. Wa humul jahamiyya, nao ni jahamia. Alladhina yaquluna, hawa wanasema inna dhata Allahi fi kulli makan, hawa wanasema kuwa Allah yuko kila mahali, na hii itikadi ni kufuru. Hao ni jahamia, wanasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila mahali, bimaana itikadi ya istiwa wenyewe wameikanusha. Sawa. Kisha pakacha kauli nyingine ya pili, alqaulu biwahdati alwujud. Hii alhululi na wahdatul wujud tofauti kwa wapi? Alhululi bimaana Allah anaweza kaingia katika kitu na akatoka, ndo alhulul. Lakini wahdatul wujud bimaana Allah yuko ndani ya kitu na atokaji. Na hii ni kauli ya ghulatu sufia, wako nayo masufi waliochupa mipaka. Sawa. Ya'taqidu ghulatu as-sufia anna al-haqqa ainul khalqi. Hawa ghulatu sufia wenyewe wanaitakidi kuwa Allah ndo kiumbe mwenyewe, bimaana waliyadhu billah, mimi nikikuona wewe nishamuona Allah, bimaana Allah yuko ndani yako. Sawa. Wa anna wujuda alkainat huwa ainu wujudi Allah ta'ala, kuwa kupatikana hivi vitu katika ulimwengu ndio kupatikana kwake Allah. Bimaana nakusudia nini? Ay anna Allah ta'ala wal alamu shay'un wahid, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na ulimwengu ni kitu hichi kimoja. Bimaana ukiona mti umemwona Allah, usihangaiki eti kwenda Allah, ukiona mti umeshamwona Allah. Nikikuona wewe nishamwona Allah, wal iyadhu billah. Kwa hiyo itikadi ya wahdatul wujud alikuwa nayo masufi. Mpaka mmoja katika mashehe wao ambao anaitwa Al-Hallaj akasema ana al-haqu, bimaana kusudia mimi ndo Allah. Bimaana ukiniona mimi usihangaike, mimi ndo Allah, kwa sababu Allah yuko ndani yangu. Sawa. Wama fil jubbati illa Allah, alikuwa alivaa juba akasema na wala hayupo katika hii juba isipokuwa ni Allah, bimaana yeye ni Allah. Lakini tukizungumza haya watu wanasema wanao wanataka kugawa Waislamu. Huyu mtu unataka tuko naye huyu mtu huyu mtu mwenye itikadi kama hizi tuko naye mpaka useme tu tunataka kugawa Waislamu. Tunagawa kwa lipi? Tunakugawa na mtu ambaye hayuko pamoja na sisi. Sawa. Qala al-Qadi Iyad rahimahullah ta'ala wa ajma'a fuqaha Baghdad ayyam al-Muqtadir ala qatl al-Hallaj wa sulbihi lida'awahu al-uluhiyya wal-qawli bil-hulul. Wanawazoni wa Baghdad zama hizo wote walikubalianaga kumuua huyu bwana al-Hallaj na kumsulubu kwa kudai kwake uungu na kauli yake kuwa Allah yuko ndani ya kila kitu, wa kaulihi ana al-haq, na ile kauli yake aliposema mimi ndo Allah, maa tamasukihi fi dhahiri bisharia. Lakini ulikuwa ukimwona viki uwinje unaona kama ni mtu ameshikamana na dini kweli, lakini ana itikadi kama hizo. Walam yaqbalu taubatahu. Huyu bwana wakati ataka kuuawa na wanazuoni wa zama hizo walipokubaliana huyu Al-Hallaj Sufi auawe kwa itikadi yake, akataka akafanya akajifanya kama ametubia, wakakataa toba yake, au auawe. Sawa, kwa sababu hii ni kauli iliyokuwa mbovu. Sawa. Kisha pakaja madhhabu al-ibadiyya, maibadhi. Sawa.
Inna madhhab al-ibadiyya fiha fi sifati llah annahum inqasamu ila fariqaini, maibadhi wenyewe wamegawanyika kundi mbili katika masala ya majina ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fariqun nafa sifati nafyan tama khawfan min at-tashbih. Kuna kundi katika makundi la maibadhi lenye limekanusha sifa zote za Allah zote, kwa sababu eti wanaogopa ukisema kuwa Allah ana mikono utakuwa mfanisha na viumbe, wakakanusha. Sawa, bizamihim, kwa madai yao. Wa fariqun minhum yurji'una as-sifat ila adh-dhati ay ma'anin la haqiqata laha fil kharij. Na kundi lingine la maibadhi lenyewe likarejesha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika dhati, bimaana wakasema kuwa Allah anasikia lakini sio kwa uhakika, ni maana hivyo hivyo kusikia, lakini ukweli wa mambo hasikii. Wakasema hivyo kundi lingine la maibadhi. Sawa. Na hawa wakasema kuwa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, maibadhi wakafanya taawili katika hii aya, wakasema maana ya istawa bi maana istaula. Istaula ni mtu kutawala baada ya vita. Kwa Allah aliposema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, si kwamba Allah amestawi juu ya arshi yake, bi maana Allah anatawala, bi maana Allah anatawala, ndio makusudio ile aya. Wakafanya ta'wili maibadhi. Sawa. Kisha pakaja al-Ash'ira au al-Ash'ira kama alivyosema Sheikh Al-Fakhru Ar-Razi, huyu ni katika mashaikh wa Kiash'ira mwanzo wa uhai wake. Leo unaweza ukasikia watu wanakuletea shubha, anakuletea hiyo kauli ya Fakhru Ar-Razi, na kuna vitabu vyake sisi tunavisoma, si ndio? Kwamba mimi mnakataza watu wa bid'a, mbona nyinyi mnasoma vitabu vya Fakhru Ar-Razi? Kama tunasikiaga, mbona mnasoma vitabu vya Nawawi? Ya akhi, huyu mwana wa chuoni rahimahullah ta'ala alikuwa katika Ash'ira, lakini ametubia na ametaja haya nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu, kwenye Majmuu al-Fatawa akataja wanaozoni takriban wangapi, akiwemo huyu Al-Fakhr Ar-Razi, Imam al-Haramaini, Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali na wengine, kuwa mwisho wa maisha yao wamejuta na wakaona kuwa walipoteza muda kwa katika hizo kundi. Sasa vitabu ambavyo wameviandika hawa baadaye, kwani tusivisomi? Wewe unafuna tetea bidhaa zako na watu wako wa bidhaa kupitia hawa, hata ule uadilifu hamna. Hii itikadi ambayo ametaja hapa Al-Fakhr Ar-Razi rahimahullah ta'ala ndio itikadi ya Ash'ira. Anasema Al-Bari subhanahu wa ta'ala mawjudun la dakhila al-alam wala kharijan anhu. Hii ndio itikadi ya Ash'ira, kuwa Allah hayupo ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Sawa. Wala muttasilan bil alam wala munfasilan anhu, wala Allah hafungamani wala hayuko pamoja na ulimwengu wala haachani na ulimwengu, kana kwamba hayupo. Sawa. Waqala al-Amidi, vile vile katika wanazuoni wa Kiashaira al-Amidi akasema Allahu la dakhila al-alam wala kharijan anhu, Allah hayuko ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Hawa ndio wakasema kuwa Allah hayuko juu wala chini wala huku wala huku. Ukauliza yuko wapi? Eti yuko pale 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 ambapo alikuwaga wapi? Hao ni Ashaira. Sawa? Na wana maneno mengi. Tayib. Wanakwambia, afu nakuletea kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sita au fi sittati ayyam thumma wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi katika masiku masita na arshi yake kipindi hicho ilikuwa juu ya maji. Kisha nakuletea swali la maajabu. Sasa mimi nasema kuwa Allah yuko juu ya arshi yake juu ya mbingu saba. Kabla hajaumba mbingu saba alikuwa wapi? Si Allah ameshataja. Alikuwa juu ya arshi yake, na arshi yake ilikuwa wapi? Juu ya maji. Juu yake hakuna kitu, hakuna mbingu. Ndio penye Allah alikuwa. Baada Allah kuumba mbingu na ardhi akatuambia thumma stawa. Ila. Sasa.
Sasa yani mtu ya akhi. Sawa. Fahadha khabarun min Allah ta'ala anna 'arshahu subhanahu kana 'ala al-ma' qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wama fihin. Ko hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuwa arshi yake ilikuwa juu ya maji kabla hajaumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Sawa. Qala Qatada rahimahullah, imamu au katika tabiina Qatada Allah mrehemu amesema, yunabbiukum rabbukum tabaraka wa ta'ala kaifa kana bid'u khalqihi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Kwa Mola wenu anakuelezeni namna mwanzo wa uumbaji wake ulikuwa kabla hajaumba mbingu na ardhi. Ni kuwa Allah alikuwa juu ya arshi yake na arshi yake juu maji. Sasa wakati ya Allah hajaumba arshi alikuwa wapi? Inakutizama. Habikutizami. Wewe chukua kile ambacho Allah alikusimulia ndani ya Qur'an na Mtume katika Sunna, vyenye wewe unajua unamtakia nini. Sawa na wazuoni wanatofautiana yani katika masala ya furuu al-aqida, kuna tofauti katika masala ya furuu al-aqida. Mfano kati ya kalamu na arshi na maji, kipi kimeanza kuumbwa? Wanazuoni wakatofautiana, kuna ambao wamesema ni maji, wengine wakasema kalamu, wengine wakasema arshi. Kwa hiyo sio masala ya kubidishana, hii ni masala ya furuu za kiitikadi. Sawa, kama gisi tofauti ilipokuwa, je, mtume alipokwenda Isra alimuona Allah kwa macho yake? Pia hii ni katika masala ya furuu ya itikadi. Kuna watu wanakuambia na katika akida kuna tofauti, anakuletea hizi furu. Lakini kuna katika misingi ya kiitikadi, mfano siku ya kiyama kuonekana kwa Allah. Hii ni katika misingi. Mtu akikanusha ile anakuwa mubtadi. Katika haya masala, je, Allah, mtume alimuona Allah kwenye Isra na Mi'raj au kumuona? Hapa wabadilishana kwa sababu ni masala ya furu ya itikadi. Na ndio ya masala, je, kati ya maji na kalamu na arshi kipi kimeanza kuumbwa? Vile vile ni masala ya furu ya itikadi. Sawa. ورد البخاري وروى البخاري رحمه الله تعالى عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما أن أناسا في أهل اليمن سألوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا جئناك نسألك عن هذا الأمر. Anasema Imran ibn Husayn, watu wa Yaman walikuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwa ajili ya kumuuliza. Wakamwambia tulikuja kukuuliza hili jambo, bimaana kabla Allah hajaumba mbingu na ardhi alikuwa wapi? Sawa. Qala, Mtume akasema kana Allahu, Allah alikuwepo, walam yakun shay'un ghayruhu, na hakuna chochote kilikuwa pamoja na Allah, alikuwa peke yake subhanahu wa ta'ala. Wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Wa kataba fi dhikri, ay fi lawhi almahfuz kulla shay'in, akaandika kila kitu kwenye lawhi almahfuz. Wa khalaqa as-samawati wal ardh, kisha Allah akaumba mbingu na ardhi. Kwa Ashaira anakuambia, ukiuliza Allah yuko, sio tukikwambia Allah yuko juu, anakuambia Allah hayuko juu wala chini wala huko wala huko. Yuko wapi? Gopala alikuaga. Ndio majibu yao. Kule ambapo alikuaga. Ya akhi, Qur'ani imekuja kuthibitisha hilo. Ndio maana ukirejea kauli za wanazuoni Ahlus Sunnah wal Jamaa kama alivyotaja Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah ta'ala, wa ya'taqidu ashabu al-hadith wa yashhaduna anna Allah subhanahu wa ta'ala fawqa sab'i samawatihi ala 'arshihi. Wanaitakidi ashabu al-hadith bana watu wa sunna, na wanashahidilia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba juu ya arshi yake, kama nataqa bihi kitabuhu, kama kilivyozungumza kitabu chake. Sawa. Wa ulamau al-umma wa a'yanu al-a'imma, na vile vile wanawazuoni wa huu umma na wale wenye elimu katika wanazuoni wa zama hizi na mina salafi katika wale waliotangulia rahimahumullahu ta'ala, lam yakhtalifu fi anna Allah ala arshihi, wanawazuoni wote wakutofautiana kuwa Allah yuko juu ya nini? Ya arshi yake. Wa arshuhu fawqa samawatihi, na arshi yake iko juu ya mbingu zake saba. Waqala Abu Umar At-Talamanki Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Al-Usul ila Ma'rifati Al-Usul, Akasema ajma'a almuslimuna min ahli sunnati ala anna ma'na qawlihi wa huwa ma'akum ainama kuntum. Na hii ni kauli ambayo wako nayo Jahamia, ndio hoja yao. Wale ambao wanasema kuwa Allah yuko kila mahali, wanaleta kauli wa huwa ma'akum ainama kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi popote pale mlipo. Anasema huyu mwanachuoni, wamekubaliana wanawazuoni wote katika Ahlus Sunnah wal Jamaa kuwa maana ya kauli yake Allah kuwa Allah yuko pamoja na nyinyi popote pale mlipo, wa nahwi dhalika min alquran, na aya mfano wa hizi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, amui watu watatu mnanong'oneza siri zenu isipokuwa Allah ni watatu. Hizi aya zote ambazo zinakuja katika mfano kama hizi, wakasema annahu ilmuhu, bimaana Allah yuko pamoja na nyinyi kwa elimu yake, sawa. Wa anna Allah ta'ala fawqa samawati bidhatihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba kwa dhati yake, mustawin ala arshihi kaifa sha, amestawi juu ya arshi yake namna anavyotaka, lakini elimu yake iko kila mahali. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna kuwa Allah yuko juu ya mbingu saba juu ya arshi yake, lakini elimu yake ipo kila mahali. Ndio maana hii kauli yake wa huwa ma'akum ainama kuntum, na aya zingine zote ambazo zimekuja hivyo. Waqala Zakaria As-Saji rahimahullahu ta'ala, alqawlu fi sunna, na kauli katika sunna, allati ra'aytu 'alayha ashabana ahla alhadith alladhina laqaynahum, kauli ambao walikuwa nayo watu wa hadithi wa ahlu sunna ambao nimekutana nao au ambao tumekutana nao, anna Allah ta'ala ala arshihi fi samaihi, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu yake, juu ya mbingu saba. Wa yaqrubu min khalqihi kaifa sha, lakini Allah anawakurubia waja wake namna atakavyo, kama alivyomwambia Musa na Haruna, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, alipoambia nendeni msiogopi, nendeni kwa Firauni, mimi niko pamoja na nyinyi. Je, yuko pamoja na wewe kwenye njia moja? Asma'u wa ara, nawasikia na ninawaona, lakini yuko juu ya arshi yake subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Leo asije hapa muibadhi kama mzee mmoja hivi katika mashehe zetu, Allah muongoze, anaanza kufanya tarjama kwa muibadhi, wakileta aya ya wakileta kauli za kufanyia taharifu sifati Allah, ni tarjama vile vile. Siku moja Abu Hanifa, sijui mnamjua Cholo, alikuwa pale kwenye maibadhi, akawa anafanya tarjama, wenyewe wakifanya taharifu ya sifati, yeye anazungumza haki kwenye Kiswahili. Huyo shehe alikuwa yuko hapo, akamwambia wewe naacha kusema uongo, sema alivyosema, bimaana aseme vile vile sana kupotosha watu, ataka tarjama vile vile. Alafu wanaendelea makongamano, hao wote wamo kwenye kongamano, na wewe uende mwenye kongamano vile vile. Akataja Abu Nuaim al-Asbahani rahimahullahu ta'ala, tena hao wanawazuoni wote ni wa kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na ni wa kabla ya Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, lakini wenyewe walichukua chuki kwa hao wawili. Sawa, kama leo kisa anamfanyia chuki Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala, anasema tariqatuna tariqatu salaf almuttabi'ina lilkitabi was sunna wa ijma'i al-umma, njia yetu sisi na ndio njia ya salaf wanaofuata kitabu na sunna na makubaliano ya wanawazuoni. Wa mimma i'taqaduhu, na yale ambayo wameitakidi hao, anna alhaditha allati tathbutu fil arshi wa istiwa'i Allah alayhi yaquluna biha wa yuthbitunaha min ghairi takyifin. Hadithi zote ambazo zimekuja zimethibiti kunako arshi, kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, amestawi juu ya arshi yake. Watu wote wa sunna wanazitakidi na kuzisema hizo na kuzithibitisha min ghairi takyifin, pasina kuzijalia namna. Bimaana wanasema kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, lakini namna gani hatujui. Sawa, wala tamthilin, na pasina kumfananisha Allah na viumbe. Bimaana kustawi kwake si akufanana kustawi kwa viumbe. Sawa.
Wote wanasema hivyo ahlu sunnati wal jamaa. Tayib. Waqala Ibn Abd al-Barri rahimahullah ta'ala, Ibn Abd al-Barri katika wanazuoni wa Malikia, tena alikuwa kabla ya Sheikh al-Islam, alifariki mwaka 463 Hijiria. Anasema baada dhikri hadithi an-nuzul, baada ya kutaja ile hadithi ya kuwa Allah huwa anashuka kila usiku, akasema fihi dalilun, katika hadithi hii ndani yake kuna dalili anna Allah azza wa jalla fi samaa, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbinguni. Fi inakuja kwa maana ya ala, yuko juu ya mbingu, sawa. Ala al-arshi, juu ya arshi yake, min fawqi sab'i samawat, juu ya mbingu saba, kama qalat aljamaa, kama alivyosema wengi katika wanawazuoni. Wa huwa min hujjatihim ala almu'tazila waljahamiyya, na hiyo ndio hoja yao hawa wanawazuoni juu ya nani? Ya Mu'tazila na Jahamiyya, fi qawlihim, kwa kauli yao, inna Allaha azza wa jalla fi kulli makanin wa laysa ala al-arshi, wanavyosema kuwa Allah yuko kila mahali, hayuko juu ya arshi yake. Kwa hiyo ni hoja hii hadithi, ikiwa kama Allah anashuka, bi maana anashuka kutoka wapi? Juu. Sawa? Tayib. Vile vile aqwal kibari aimati alislam, kauli za wanazuoni wakubwa wa Kiislamu. Sawa? Qala Abu Muti'in al-Balkhi tilmidhu Abi Hanifa, huyu katika wanafunzi wa Abu Hanifa anasema sa'altu Aba Hanifa rahimahullahu ta'ala amman yaqul, nilimuuliza Abu Hanifa kuhusu yule mtu ambaye anasema hivi, la a'rifu rabbi fi samai au fil ardi, mimi sijui kama Allah yuko mbinguni wala ardhini. Hii ni kauli ya nani? Ashaira ndio anasema Allah hayuko juu wala hayuko dakhil alalam wala kharija anhu, hayuko ndani ya ulimwengu wala nje, ndio anasema hivyo. Sababu anasema mwanafunzi wa Abu Hanifa, nilimuuliza Abu Hanifa kuhusu mtu ambaye anasema mimi sijui kuwa Allah yuko mbinguni wala ardhini. Qala, sikia majibu ya Abu Hanifa jazba ya Abu Hanifa, tuseme hivyo ndio taeleweka. Alisema je Abu Hanifa? Akasema faqad kafara, amekufuru. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah amesema, anasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi yake amestawi, ala wartafa'a, wa arshuhu fawqa sab'i samawat, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Qal innahu yaqulu ala al-arshi istawa, Allah anasema kwa yuko juu ya arshi yake amestawi. Walakinahu la yadri al-arshu fi al-ardi am fi samaa. Ule mwanafunzi akasema hivi, huyo mtu anasema kuwa kweli Allah yuko juu ya arshi yake amestawa, lakini hajui je arshi iko mbinguni wala ardhini. Qal, akasema Abu Hanifa, idha ankara annahu fi samaa faqad kafara, ikiwa kama atakanusha kuwa Allah yuko mbinguni, bi maana juu ya mbingu zake saba, amekufuru. Hii ni kauli ya nani? Abu Hanifa. Waqala Malik ibn Anas, vile vile Imam Malik ibn Anas akasema Allahu azza wa jalla fi samaa, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Mbinguni, bi maana juu ya mbingu saba. Wa ilmuhu fi kulli makan, na elimu yake iko kila mahali. La yakhlu min ilmihi makan, hakuna sehemu yoyote ambayo iko nje ya elimu ya nani? Ya Allah. Bi maana popote pale wewe ulipo Allah anajua na anakuona, lakini iko wapi? Juu ya mbingu saba. Sawa. Waqala Shafi'i, vile vile Imam Shafi'i akasema hivi, alqawlu fi sunna, na kauli katika sunna, allati ana alaiha, ambayo mimi niko juu ya kauli hiyo, bimaana yeye anafuata kauli hiyo. Wa raaitu ashabana alaiha ahla alhadith, na nikaona ndio kauli ya watu wa sunna, alladhina raaituhum fa akhadhtu anhum, wale ambao niliwaona mimi na nikachukua elimu kwao. Mithlu, akaanza kuwataja Sufyana. Hapa kusudia nani? Sufyanu Thauri, ambaye alimbidisha mtu kwa kuwa tuna ukaribu na mtu wa bid'a. Sawa. Wa Malik, vile vile Maliki, wa ghairihima, na kinyume na hao, al-iqraru bi shahadati an la ilaha illa Allah, wote walikuwa wanakiri kuwa hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwa Muhammad ni mtume wa Allah.
Wa anna Allaha ala arshihi fi samaihi, na kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu zake saba. Yaqrubu min khalqihi kaifa sha, Allah anawakaribia waja wake namna anavyotaka. Wa anna Allah ta'ala yanzilu ila samai dunya kaifa sha, na kuwa Allah huwa anashuka katika mbingu ya dunia namna anavyotaka. Hii ndio kauli ya Imam Shafi'i. Sawa masufi ambao wanajilazimisha kwake, eh? Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye grupu la maibadhi. Wala unajua watu wa bid'a kwanza wanakebea mpaka na Qur'ani. Au masufi anakuambia ati ngo aya za kiwahabi. Eh? Anasoma kauli, anasoma aya ndani ya Qur'ani, kisha anasema kuwa ni aya ya kiwahabi. Kwa hiyo grupu akatajaga kauli ya Mtume kuwa Allah huwa anashuka kila usiku. Kasikia mmoja katika maibadhi. Na huyo Allah wa kiwahabi hivyo hivyo. Huyo Allah wa kiwahabi achokaji? Sikia. Kila usiku anashuka. Kila sikia, subhanallah. Alafu kafuna sikia anakuambia hivi. Na huyo Allah wenu wa kiwahabi anashukiaga usiku wa wapi? Mbona unakutana kuna sehemu ni mchana, kwingine ni usiku. Huyo Allah wa kiwahabi anashukiaga wapi? Alafu mtu anazungumza maneno kama haya, Sheikh. Kuna dalili ambazo zimekuja zinazungumzia kuwepo kwake Allah kuwa juu ni nyingi sana. Tumtazame shekhe ambao masufi leo wamemchukua kama shekhe wao na si shekhe wao, Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Yuko mbali na usufi wala wajui. Sawa? Qala rahimahullahu ta'ala huwa bijihati al-ulu mustawin ala al-arshi. Allah yuko juu, amestawi juu ya arshi yake. Wa huwa bainun min khalqihi la yakhlu min ilmihi makan, na vile vile hakuna sehemu zote haziendi kinyume na elimu ya Allah. Allah anaona sehemu zote. Sawa? Wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makanin, wala haijuzu kumsifu Allah kuwa yuko kila mahali. Huyu ni nani? Abdul Qadir Al-Jailani. Kisha akasema bal yuqalu, bali kunasemwa innahu fi samai ala al-arshi, Allah yuko mbinguni juu ya arshi, kama qala jalla thanauhu arrahmanu ala al-arshi istawa, kama alivyosema Allah arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi yake amestawi. Wa qawluhu thumma istawa ala al-arshi, kisha akastawi juu ya arshi yake. Wa qala, vile vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala ilayhi yas'adu al-kalimu au al-kalimu at-tayyibu, kwake ndipo napanda maneno mazuri. Sawa. Wal amalu salihu yarfa'uhu, na matendo mema yanapanda kwake. Hii ni dalili ya kuonyesha kwa Allah yuko juu. Sawa. Wan nabii sallallahu alayhi wasallam hakama biislami al-amati lamma qala laha aina Allah, bali Allah Mtume alayhi salatu wasalam akahukumu Uislamu wa yule kijakazi kipindi alipomuuliza aina Allah, sawa, Allah yuko wapi? Fa asharat ila sama, yule kijakazi akaashiria wapi? Mbinguni. Sawa. Wa kaunuhu azza wa jalla ala al-arshi madhkuran fi kulli kitabin unzila ala kulli nabiyyin ursila bila kaifa. Anasema Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala, na kuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake, jambo hilo limetajwa kwa kila kitabu ambacho kimeteremshiwa nabii yote aliyetumilizwa hapa duniani, bila kaifa, pasina ya kutaja Allah amekaa juu ya arshi yake namna gani. Sawa. Lianna Allah ta'ala fima lam yazal mawsufun fil uluwi wal qudrati wal istila wal ghalabati ala jami'i khalqihi min al arshi wa ghayrihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kusifiwa hata siku moja kuwa yuko wapi juu, na wala Allah hakuacha kusifiwa kuwa yuko na uwezo na nguvu, sawa, kwa juu ya viumbe wake wote na akiwa juu ya arshi yake, sawa. Kisha akasema Sheikh, falistiwa'u min sifati dhati ba'dama akhbarana bihi. Kwa hiyo kuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ni sifa ya dhati baada ya Allah kutueleza kwayo. Wanasu alaihi, na Allah akaitolea dalili bimaana katika ndani ya Qur'ani, wa akadahu fi sab'i ayatin min kitabihi, bali zikaja aya saba Kwenye Qur'ani zinazungumza kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Wa sunnati al-ma'thurati bihi, bali zikaja na sunna katika hilo. Wa huwa sifatun lazimatun laha walaiqatun bihi. Kwa Allah kwa kwake juu ni sifa ambayo imelazimiana na yeye na inalingana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizo zote ni kauli za ahlul ilmi wakizungumzia hii kauli kuwa itikadi ya ahlus sunnah wal jamaa na ndio itikadi ya Uislamu ni kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu saba, elimu yake iko kila mahali. Kinyume na kauli ya Jahamia wanaposema kuwa Allah yuko kila mahali, na ghulatu sufia wanasema kuwa Allah yuko ndani ya kila kitu, na vile vile kauli ya Ash'ari ambao wanasema kuwa Allah hayuko ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Zote hizi ni kauli ambazo hazina nafasi katika Uislamu. Tayib. Kwa Sheikh rahimahullah, lile swali ambalo tumeshalizungumzia akalileta, halillahu maana, je, Allah yuko pamoja na sisi? Jawabu tushalitaja, si ndio? Akajibu Allahu maana bisami'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi, Allah yuko pamoja na sisi kwa masikizi yake na kuona kwake na kwa elimu yake. Lakini yuko wapi? Juu ya arshi yake. Anatusikia, anatuona na elimu yake iko pamoja na sisi, lakini yeye yuko juu ya arshi yake. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala la takhafa, alipomwambia Musa na Haruna wakati anawatuma kwa Firaun, msiogopi, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona. Waqala sallallahu alayhi wasallam, vile vile mtume akasema, innakum tad'una samian, hakika nyinyi mnamuomba mwenye kusikia, qariban, aliyekuwa karibu, wa huwa ma'akum, na yuko pamoja na nyinyi, ai biilmihi, bimaana kwa elimu yake. Sawa. Kwa kumalizia siku ya leo, ma hiya faidatu tauhid, kusoma tauhidi au kushikamana na tauhidi, ni ipi faida ya tauhidi? Wallahi, mtu hata wewe na elimu kiasi gani hauna tauhidi, elimu yako ni bure. Ndio maana al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala akasema, man khalafa al-kitaba was-sunna fahuwa sahibu bid'atin wa in kana kathira al-ilmi wal-kutubi, yeyote mwenye kukhalifu kitabu na sunna ni mzushi, hata kama atakuwa na vitabu vingi na elimu nyingi. Kwa elimu ya kwanza shekhe ni aqida, tauhid. Unakuja na wafanyia watu na tafsiri masala ya kifiki, lakini unasema Allah hayuko juu wala chini. Faida elimu yako ni ipi? Unazungumza masala katika fani fulani, lakini unakuja unatuambia Allah yuko kila mahali. Faida yako ipi? Unazungumza masala kwenye fani fulani, unakuja unatuambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani ya wanadamu au ndani ya viumbe. Ndio mmoja katika masufi akasema, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, na mbwa na nguruwe ni Mungu wetu. Bimaana iko na itikadi ya wahdatul wujud, bimaana Allah yuko ndani ya nguruwe, Allah yuko ndani ya mbwa. Bimaana wewe ukiona mbwa ni Mungu ule, ni Allah. Wewe ukiona nguruwe Allah. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Hizi ndio itikadi ambazo tunataka tukae kimya, tusizungumzie masufi ghulatu sufia. Ni dhulma, kima mnafanyia dhulma hata waumini. Tayib. Kwa faida ya aqida, faidatu tauhid hiya al-amn fi al-akhirah min al-adhab. Kwanza miongoni mwa faida za tauhid ni mtu kusalimika siku ya kiyama kutokana na adhabu. Sawa? Wal hidayati fi dunya, na kuongoka katika hii dunia, wa takfiru dhunubi, na kusamehewa madhambi. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, alladhina amanu, wale ambao walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuchanga imani yao pamoja na shirki, ulaika lahumul amnu, au ndio ambao watakaosalimika na kupata amani akhera, wa hum muhtadun, na ndio watakaoongoka katika hii dunia. Ay bishirkin, bimaana bidhulmin bishirkin. Wa qala alayhi salatu wasalam, haqqul ibadi ala Allah, haki ya waja juu ya Allah, bimaana haki ambayo ni lazima Allah awatekelezee waja wake, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an, kuwa Allah hatomuadhibu yule ambaye kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida za tauhid. Mtu anapokuwa na itikadi iliyokuwa sawa, itikadi ya sawa itamsaidia duniani na akhera.
Lakini mtu anapokuwa na itikadi ambazo hazieleweki, ndio maana nimesema insha Allah tukimaliza hii risala ni ndogo hii, na siku zote vitabu vya akida vilikuwa vikubwa kwa vidogo, lakini faida kubwa ndani yake. Kwa tukimaliza hii risala tutazungumza fira, makundi ya Kiislamu walianza vipi na mpaka leo bado wanatoka na yataendelea kutoka. Insha Allah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum.